Ujuagi kwamba beauty is in the eye of the beholder? Shauri yako. Na mpenzi msikilizaji, asante Dajudi kwa huo wimbo mzuri unaotuhamasisha tusimame imara. Uimara katika Kristo ni siri ya urembo, ni siri ya Ukristo, ni siri ya mafanikio katika maisha ya kila Mkristo anayejiita Mkristo kwa sababu ya ubatizo wake, kwa sababu ya wito wa umisionari. Nimeshataja kwamba mwaka uliopita tumesherehekea sinodi, the Synod of Synodality. Yaani kwamba tunaitwa kila mmoja kutambua jukumu lake kama Mkristo mbatizwa, lakini sio kulitambua tu ila kuishi huo wito ambao Kristo amekuita. Na mwaka huu tunaposherehekea jubilei ya 2025, Mama Kanisa anatualika kuwa mahujaji wa matumaini, mahujaji wenye matumaini, matumaini yasiyodanganya. Don't just give yourself fake hope. Amini kwamba Kristo kwa kukubatiza amekupa jukumu kubwa, na katika kukualika na kukutuma kutekeleza kile alichokupangia wewe, lazima uende kuyatekeleza hayo kwa matumaini makubwa. Lose everything else, my dear listener, but don't lose hope in your life. Hope that does not disappoint, hope that does not kill you. Kama utafanya hayo matumaini for the sake of it, then you are in the wrong direction. Lakini jiaminishe kwamba aliyekuita ni mwaminifu, aliyekuita anaambatana na wewe, yule yule aliyekubatiza na kukutuma hakuachi peke yako, anatembea na wewe unyo kwa unyo, hakuachi. Wewe na mimi ni mahujaji, mahujaji walio na tumaini. Na kama tumaini lako kidogo limeyumba, lina wayawaya, usikate tamaa. Rudi kwa mkombozi wako Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tumesherehekea juzi hii tu kuzaliwa kwake, lakini juzi pia tukasherehekea familia yake takatifu, ambako ni familia iliyopitia mengi, lakini kwa matumaini walijibeba bega kwa bega, kwa matumaini kwamba Mungu alikuwa na makusudi ya kila mmoja wao. Yosefu alikuwa na historia yake na changamoto zake. Mama Bikira Maria alikuwa na changamoto zake, bila kumtaja hata Kristo mwenyewe. Kuzaliwa horini mwana wa Mungu, Mungu wangu, ni mtihani mkubwa, lakini aliyapitia yote hayo kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na yeye, kusudi na mama, kusudi na Mtakatifu Yosefu. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ufunguzi wa mwaka wa Jubilei kiulimwengu tunavyofahamu ulifunguliwa rasmi huko Roma na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 24 Disemba. Na kila jimbo ulimwenguni kote linahamasishwa kufungua hii milango, milango ya matumaini kwa kila Mkristo. Na unapopita ule mlango, kuna mambo ambayo lazima uyakumbuke kwamba wewe ni mhujaji. Katika kupita huo mlango, unakaribishwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Katika kukaribishwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, mpenzi msikilizaji, kuna mambo ambayo usiyasahau. Kumbuka, wewe na mimi ni wadhambi. Ili tushiriki kikamilifu hii familia takatifu na mambo yake, lazima tutubu dhambi zetu. Yaani tuongoke, tuanze upya, ili unapotolewa huo uhuru wa kuwa mwana wa Mungu kwa kuondolewa dhambi, indulgence, na wewe uwe mmoja wa wale wanaofaidi neema ya kusamehewa dhambi zako, neema ya kuanza upya katika Kristo, neema ya kufurahi kwamba wewe ni mjubilei. We all are jubilarians, my dear listener. Usijione kwamba haupo sehemu ya hili kundi. Hapana, wewe hapa ni mjubilei. You are a silver jubilarian. Miaka 25 tunasherehekea, yaani tangia 2000 hadi 2025. Wewe ni mjubilei wa miaka 25. Umeishi labda kwa kuto kujielewa, au umeishi kwa utambuzi kwamba kwa kweli umebatizwa na kutumwa. Tumshukuru Mungu. Ila usisahau kwamba mwaka huu Unaitwa uwe mhujaji wa matumaini. Unapotembea ukakuta kwamba kuna visingiti vingi, kuna vizuizi vingi, kuna kishawishi cha kutaka kuangalia nyuma na hata kubaki pale pale. Jubilei inakuita wewe kama Mkristo muumini anayeamini kwamba hatembei peke yake, kuto kuangalia nyuma. Na hata kama ungeangalia nyuma, angalia kwa ajili ya kujifunza kwa lile ulilolipitia kipindi kile, ili lisiwe sehemu ya kukuzuia kuendelea na maisha yako. Tofauti liwe ni la kukuwezesha uvuke vile vizuizi ulivyokuwa navyo kipindi kile. If you allow the obstacles that had been in your life to be your springboard for the better, Jubilei ya mwaka huu itakufaa, itakupa faida nyingi, itakuzalia matunda mengi. Tofauti na yule ambaye atasema nimeshakuwa Mkristo miaka mingi hata sijaona tofauti ya mimi na yule mlevi asiyefahamu mlango wa kanisa uko wapi. Lazima kwa njia moja au nyingine upo tofauti na yule asiyeambatana na wale wanaomwamini Mungu na kuyaishi maisha yao kadiri ya tunu na mahitaji ya Ukristo wao. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kumbuka kwamba matumaini yetu yapo katika msalaba wa Kristo. Without Christ we are not at all Christians. Tunaitwa Wakristo manake tunamfuata huyu Kristo, tunamfuasa Kristo ambaye bila msalaba hatuna sababu ya kujivunia kuwa Wakristo. Kwa hiyo jiulize, jitafakarishe mwenyewe na ujihoji dhamirani mwako. Kristo ni nani? Nimeubeba msalaba upi kwa utukufu wa Kristo ninayemfuasa? Na je, ninaupokeaje huu msalaba katika maisha yangu, hasa ninaposherehekea jubilei? Ulimwengu mzima unasherehekea jubilei. Milango ya neema imefunguliwa na Baba Mtakatifu ameufungua huo mlango rasmi tarehe 25 mwaka uliopita. Je, am I swimming in the grace of the Jubilee year? Au bado najiuliza hivi jubilei ni kitu gani? Kinanifaaje? Nitakifaidije? Don't stay at the periphery. Come and be part of this big ship. Tupo kwenye meli kubwa kubwa ya jubilei. Usiachwe nje mpenzi msikilizaji. Be part of this big ship that is transporting us to the other side of the river. Ukiachwa nyuma, unaweza ukakosa daraja la kukuwezesha uje uende sambamba na wenzako. Kwa hiyo nenda sanjari na kile unachokikiri wewe kama Mkristo, lakini zaidi unachokiishi, ili maisha yako yawe ni barua kwa wengi ambao mpaka sasa hawajamtambua Kristo ni nani. My dear listener, maadhimisho ya jubilei ni mwaka wa toba na maondoleo ya dhambi. Maondoleo ya dhambi haiji bila toba. Lazima mimi na wewe kwanza tutafakari, tutambue kwamba ni wapi tumekosea. Jubilei huja na neema kuu ya kuondolewa dhambi. Lakini kama kwanza kabisa hata sitambui kwamba nimepungukiwa, nimemwasi Mungu, nimepungukiwa kwa njia moja au nyingine, hata hayo maondoleo ya dhambi hutopata the grace of realizing kwamba mimi nimesaidiwa na Mungu, mimi nimesamehewa na Mungu. Mungu kwa kuniwezesha nikapita hilo lango, ananiita niishi kadiri ya mapenzi yake katika maisha yangu. Kwa hiyo tunaitwa kuwa watu wenye upatanisho. Sambaza upatanisho popote pale unapojikuta, usiwe ni sababu ya watu kutengana. Jubilei inakuita uwe mpatanishi. Jubilei inakuita utafute uongofu wa ndani, that inner conversion. Mkristo usitake kuwa Mkristo wa macho. Mkristo wa macho ni yule ambaye kwa sababu ninamwona padre yupo pale au baba askofu au ni mchungaji wa aina gani, Na naonekana mtu mtakatifu kwa kweli, ni kama the next minute I'm going to be proclaimed a saint. Lakini ninapojikuta peke yangu, kwenye nafasi yangu ambako hamna anayeniona, je, are my actions the same as those that everybody else sees around in public? Na kama hii jubilei itakuwezesha utambue zaidi kwamba mimi ni yule yule katika maisha yangu ya hadhara na maisha yangu ya faragha. In my public and private life, is my life in resonance? Or is there a dichotomy between my public life na maisha ya privacy? Kama kuna ule utofauti, basi jubilei inakuita ubadilike. Jubilei is about kufanya mabadiliko, kutafuta uongofu wa ndani, lakini pia kufurahia kwamba sitabaki jinsi nilivyo. Jubilei inaniita nifurahi, nijazwe na matumaini. Matumaini hayatokuja kama hutafanya kazi, hutojifanyia kazi, uone kwamba kweli sasa I have what it takes to celebrate fully this jubilee that the church calls me to. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mahujaji wa matumaini ni wale ambao wanaishi kila siku jinsi inavyojitokeza. This is another very important msingi katika maisha ya Kikristo. Be open to take each day as it comes. Nilimesema tayari kwamba tumeshaanza mwaka mpya 2025, bado mchanga sana. Nipo na malengo yangu katika maisha yangu, malengo ya kimwili, malengo ya kiroho, malengo ya kimahusiano, malengo ya kijamii. Yote hayo nimeyaweka kwenye akili zangu na moyo wangu, na ninamwomba Mungu kwa dhati kwamba aweze kuyatekeleza hayo kadiri ya mapenzi yako. Je, umejiwekea malengo gani katika mwaka huu wa jubilei? Na kumbuka ni muda mwafaka wa kusoma na kutafakari neno la Mungu mwaka huu wa jubilei, mwaka wa matumaini. Unapotambua kwamba wewe ni mhujaji, kumbuka safari yako umeianzia wapi. Yupo ambaye haelewi mhujaji ni nani? Is a pilgrim. Yani we are on a pilgrim. A pilgrimage. Tunatembea, tuna matumaini, safari yetu inaelekea kwa Mungu Baba Mwenyezi. Tunataka kujiondoa kwenye utumwa wa dhambi, tuwe watu huru, tusherehekee kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini zaidi kuishi katika familia, tunu za familia takatifu ya Mungu ya Yesu, Maria na Yosefu. Je, upo tayari? Na ni kitu gani kinachokubeba katika hii safari? What are the tools you're carrying with you to keep you going during this Jubilee year, but much more during this year that I'm called to have hope? Ni nini kinachonipa matumaini yasiyodanganya? Kwa sababu Mungu mwenyewe kwanza kabisa ni mwaminifu. Mungu hata siku moja hakudanganyi. Judy, wewe kwako wewe, Mungu alishakudanganya hata siku moja? Hajawahi. Hajakudanganya hata siku moja. Kwa nini unaniambia kwamba mara nyingine unasali na hajibu na unaona ni kama hivi kweli is God joking with me au kweli amemaanisha kuto kunijibu sasa hivi? What is your take in the light of hope? Kwamba nimesali, nimeomba siku zote, ila ninaowaona ni kama hawaombi wanajaliwa zaidi. Mimi ninayejiaminisha kila siku endayo kwa Mungu, nipo kanisani, naona matokeo yake ni madogo kama yapo. Unafanyaje katika mwaka huu wa jubilei? Yes. Ndio. Ata. Exactly. Yaani hapo umenena kama watu 1000. Hongera. Mara nyingi tunahangaika na ambayo sio kipaumbele katika mapenzi ya Mungu maishani mwetu, mpenzi msikilizaji.
Na tunapoanza mwaka huu mpya, mwaka wa Jubilei, mwaka wenye matumaini, ni kuombe tu kwamba take your time, tafuta muda mzuri, mpe Mungu muda wako na umruhusu aseme na wewe. Don't be too much a talker. Allow God to speak to you. Allow God to know what your intentions are. Lakini zaidi ya yote, wewe, we say we plan but God disposes. We propose and he disposes. Kwa hiyo hata kama nimepanga kwamba ningependa mwaka huu niwe na gari kwa mfano, na ukasali mwaka ukaisha hujapata gari, hapo ndipo unaambiwa matumaini yasiyodanganywa. Yanakwambia kwamba yes, sijapata gari mwaka huu, lakini huenda ikawa hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba nipate gari mwaka huu, au Mungu is sparing a better car for me in the future. Maybe what I would have got for this year ingekuwa ni chini ya kiwango, lakini katika Mungu kukusubirisha, kukupa jaribio la kusubiri, almost losing hope, wants to propel you to a higher grade, to a better possibility. So don't lose hope, because this year we are pilgrims of nothing other than faith, love in Christ, but above all, the grace to know that I am not alone on this pilgrimage. Sitembei mwenyewe, nipo na familia yangu, nipo na wanajumuiya wenzangu, nipo na Roho Mtakatifu zaidi ya yote, anayenisikiliza, anayenifariji, anayenishauri katika kila hatua ya maisha yangu. Kwa hiyo ni bora kila muumini kuzama zaidi katika kusoma, kutafakari na kuyaishi maandiko matakatifu. Usiyasome kimazoea, mpenzi msikilizaji. Maandiko matakatifu is God's love letter to us. Na kila unaposoma neno la Mungu, liruhusu lizungumze nawe upya. Usilisome neno la Mungu kwa mazoea, kwamba naanza hivi, Yesu alipokwenda Galilaya alikutana, I know that gospel. What is new? Soma sentensi moja baada ya nyingine au neno moja baada ya jingine, allowing that word to speak to you anew. Kwa sababu our God is a God of surprises, na alivyozungumza nawe jana huenda ikawa asizungumze na wewe vile vile kwa siku ya leo, maana uhalisia wa leo sio wa jana na sio wa juzi. So when you read the word of God, na kuomba mpenzi msikilizaji, lisome na uliruhusu lizungumze nawe katika uhalisia wako wa sasa hivi, sio jinsi ulivyolisoma wiki jana au mwaka jana au masaa yaliyopita. Our God is a God of transcendence. Our God is always in motion. Na kama ambavyo maisha yetu pia yanasogea, huwezi kutaka kubaki hapa miaka yote. Narudia tena, sitabaki kama nilivyo mimi, siogopeshwi na mapito haya. Na yanaendelea hayo mambo. Usibaki kama ulivyo, usiogopeshwe na chochote, maana mwaka huu ni mwaka wa matumaini na unaitwa wewe na mimi kuya dhihirisha haya matumaini ambayo tunayo kwa Mungu Baba yetu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tukumbuke kwamba ni muhimu kujitambulisha dhahiri kwa njia ya maisha yako kwamba wewe ni Mkatoliki muumini anayejielewa. Usiogope kufanya ishara ya msalaba mbele ya hadhara. Wapo wengi ambao wakiwa na marafiki zao ambao wanajua kwamba sio Wakatoliki, ukifika wakati wa kula kwa mfano, tuliozoea vizuri, tunasali na tunafanya ishara ya msalaba mwanzoni na mwisho, lakini kwa sababu anajua na anatambua kwamba rafiki zake ni wale Mohamed au itakuwa ni John, lakini ni labda Msabato, hawana imani katika ishara ya msalaba, anaogopa, hana ujasiri wa kujitambulisha kama muumini katika kanisa takatifu Katoliki la Mitume. Hapo unakuwa unapinda, hujielewi, and you're not proud of your Catholic faith. Stand for what you believe. Let the whole world know that yes, mimi ni Mkatoliki, najivunia Ukatoliki Wangu na siogopi wala kuogopeshwa na mtu yeyote, maana we have the freedom of worship. Kama ninavyowaheshimu wenzangu, inabidi na wao waniheshimu katika maadili ambayo kanisa langu linanifundisha kila kukicha. Mahujaji wa matumaini ni ujumbe wa mabadiliko unaopania kuwaletea binadamu imani na ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Mpenzi msikilizaji, tunaitwa kuwa mahujaji wa matumaini kwa sababu tunatambua wazi uhalisia wa dunia tunamoishi sasa hivi. Kuna mafarakano mengi, kuna vita visivyokwisha na vinasababisha maisha kuwa magumu kweli kweli. Hali ni tete, na ni kwa sababu ya binadamu kutokujali maslahi ya wenzake. Unajitakia wewe mazuri bila kukumbuka kwamba pamoja we can be and even do something beautiful for God. In the measure we are able to be thoughtful of one another, mpenzi msikilizaji, uwezekano wa mafarakano utapungua. Nitataka kuthamini maisha ya mwenzangu kama ambavyo ninayalinda ya kwangu. Ninataka kujua kwamba mwenzangu ana chakula kama ambavyo ninavyo mimi. Nitataka kujua kwamba jirani yangu haendi uchi wakati kabati langu limejaa nguo ambazo kwa miaka 3 hata sijazitumia. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, mpenzi wa Mama Maria, Mama anatufundisha ukarimu. Mama Kanisa anatufundisha kuyajali maslahi ya wenzetu. Je, mwaka huu wa Jubilei unajiandaa kuyaacha mangapi ili kumnufaisha jirani yako asiyekuwa amebarikiwa ulivyobarikiwa wewe? And I don't think God wants so much from you as you just making your own decision, kutambua kwamba sijabarikiwa alivyobarikiwa mwenzangu, nina kiwango fulani ambacho mwenzangu amepungukiwa. Can I be that source of a smile on their face? Kwa sababu natambua kwamba aliyenijalia mimi ndiye aliyempunguzia yule. Kwa hiyo mimi kupitia kwangu, huyu naye afurahie maisha yake, ajivunie kuwa Mkristo, manake kwa kuwa mwanajumuiya katika hiyo parokia amenufaishwa na wale ambao kwa bahati nzuri wamejaliwa zaidi yake. It is in these simple simple gestures that we can really dhihirisha kwamba kweli ni mwaka wa Jubilei, tunafurahi na tuna matumaini. Matumaini niliyonayo mimi yamguse pia na kumvuta jirani yangu kuja kufahamu Kristo ni nani na tunamsherehekea kwa nini. Hili lango tumeliingia ili iweje? Lango linalonipa matumaini, linalonisamehe dhambi zangu, linaloniweka huru. It is a door that each of us has to enter. But endeavor uweze kupita kwa mastahili. Jisafishe, jitafakarishe, jiondolee dhambi kwa kufanya sakramenti ya upatanisho, lakini zaidi pia kuwa chombo cha upatanisho kati ya watu. Usiwe sababu ya watu kukuona na kutaka kuchukua njia tofauti, maana wanajua kwamba katika kuja karibu na wewe watavunjika moyo, watapondeka, they'll be discouraged, wamechoka na negativity. Wakikuona tu nafuu atafute njia nyingine. Hapana, akuone, atafute dakika hata nusu dakika, akufikie, akusalimie, aonje that positive energy within you. You will be a beautiful jubilarian by the very fact that you bring positive energy around you and you fill the people around you with hope, with peace, with love, with forgiveness. Don't ever forget that. You have that responsibility as a baptized Christian to be an instrument of God's love, of God's hope to people. Lakini pia ndugu msikilizaji, ukumbuke kwamba matumaini ni zawadi kutoka kwa Mungu inayopaswa kushirikishwa na mwanga unaopaswa kuongoza dira na mapito ya waamini. Nimeshasema na nitarudia kwamba kama Mkristo una mapito mengi, mengi ni mazuri, mengi ni ya kukutia moyo, lakini ukweli ni kwamba yapo pia ambayo kwa kweli yanakutikisa.
Yanakuzungusha usijue ufanyeje, yanakupa maswali ambayo hata ukajiuliza mara mia hupati majibu yake. Haijalishi, Mungu wetu ni mwaminifu, na katika mwaka huu wa Jubilei anakuita na wewe uwe mwaminifu katika kumwamini yeye. We cannot be a one-sided kind of church or believer. Lazima tujue kwamba Mungu ametupa matumaini na anatuita tuyaishi hayo matumaini. He is a giver, we receive. Lakini baada ya kuyapokea tunayafanyiaje kazi ili yazae matunda mema? Huu ni mwaka ambao sisi waamini na watu wote wenye mapenzi mema tunaitwa na kuhamasishwa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa matumaini, na kwamba kimsingi kila binadamu wote ni mahujaji wa matumaini. Whether we recognize it or not, mpenzi msikilizaji, sisi sote tupo katika safari. Safari yetu ya wokovu ni ndefu, ina mambo mengi. Mpaka uje ufike kwenye utimilifu wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, unapitia mambo mengi mengi. Je, upo tayari katika hii safari au tayari umeshakata tamaa? Unaona kwamba ni safari ndefu, sitoiweza, tuwaachie wale wanaoenda kanisani kila siku. Tuwaachie mapadre na watawa. Hapana, tuwaachie ile jumuiya ambayo inafanya vizuri na padre anashinda amewapongeza. Hapana. Hata jumuiya yako kwa njia ya mfano wako mzuri itakuja kusimama imara hadi wote wanaoamini na kusali katika ile parokia wanaanza kujiuliza, ha, Mtakatifu Tomaso siku hizi wamenyanyuka, wamechanuka, wako vizuri. Because little by little you learn. Na unapoweka kile kidogo chako, jirani akaweka cha kwake, nikaweka cha kwangu, bila shaka kunakuwa na mabadiliko chanya, a positive impact around us. Are we doing our part? Au tunabaki pembezoni tukawasubiria wenzetu kuchangia na sio sisi? Judy, upo? Safi kabisa. Nitataka along the way uambie hawa wasikilizaji kwamba jinsi gani waweze kutuchangia Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tunaishi kwa kutegemea msaada wako mpenzi msikilizaji. Utaambiwa ile namba ya kuweza kuchangia chochote kile ulicho nacho, kwa sababu kidogo kidogo hujaza kibaba. Na ili ujumbe wa mama uweze kuwafikia wote ulimwenguni, tunakuhitaji, tunakuhitaji sana. Haijalishi how little or how much